Hello, welcome to my channel au kwenye page yangu. Mimi ni Nesi Mkunga wako Glory, niko hapo kuaddress issues au changamoto za afya ambazo sana zinahusu wajawazito, wanawake waliojifungua na watoto wadogo. Kitu cha leo nataka kuongea jinsi ya kufanya maandalizi kama unataka kujifungua au unataka kubeba ujauzito. Kama ni mwanamke ambapo kwenye age ambayo sasa umesettle, umeamua unataka kupata ujauzito planned, yani uliopangwa. Cha kwanza kabisa ni kushauri, katika miezi 3 kabla hujapata ujauzito wako, anza kutumia zile dawa za kuongeza damu. Wanawake wengi tunaita sana dawa za kuongeza damu kwa sababu zinasaidia sana kuongeza damu, lakini zile dawa ni muhimu katika miezi 3 ya mwanzo kwa sababu zinakupa madini na vitu ambavyo vinahitajika pale mtoto atakapokuwa ndani yako kutengeneza system yake ya moyo, damu na ubongo na uti wa mgongo, ili mtoto wako asitoke na matatizo yoyote ya moyo au kichwa kikubwa vile, vichwa kujaa maji vile, au mgongo wazi au mdomo sungura. Kwa hiyo anza kunywa vile. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni kuanza kufuatilia afya yako kwa ukaribu. Kama una uzito mkubwa, hebu pungua uzito. Pungua uzito, itakurahisishia wewe kuconceive au kupata ujauzito kwa urahisi. Na pia kama una uzito mdogo sana, anza kula vizuri, ongezeka uzito ili chakula ambacho utakuwa unakula wakati wa ujauzito kikutoshe wewe na mtoto. Na anza kuchunguzana kiafya wewe na partner wako. Hakikisheni mnapima HIV, hakikisheni mnapima syphilis ambayo ni kaswende, hakikisheni mnapima magrupu ya damu muone kama yanaendana, utakapopata ujauzito usipate shida wewe wala mtoto. Hakikisheni mnapima sickle cell, hasa wale wenyeji wa ukanda ya Ziwa, Kigoma, Mwanza, Ukerewe. Hizi sehemu zina namba kubwa ya watu wanaozaliwa wakiwa na sickle cell. Kwa hiyo angalieni sana, mnaangalia hicho kitu. Na kwenye hapa kupima afya, pia mjichunguze familia zote mbili. Kuna magonjwa gani ya kurithi? Kuna ualbino au zeruzeru upande wenu, kuna watu wana matatizo ya moyo, kuna watu wana matatizo ya kifua, ulemavu wa aina yoyote, ili wote mjue mna expect nini baada ya mwanamke kujifungua. Yaani ujue kabisa hapa nikijifungua kuna possibility mtoto wangu akapata sickle cell au anaweza akawa albino au anaweza akawa na matatizo ya moyo. Ili mnapofanya procedure zote au utaratibu wote wakati wewe uko mjamzito, uwe katika hali nzuri, yani ujue kabisa kwamba mimi nikifanya my level best, yani umefanya vizuri kabisa, umefuata maagizo ya kiafya vizuri kabisa, ujue kwamba chances zako za kujifungua mtoto aliye salama na mzima ni 100% Kwa hiyo fanyeni hivyo. Pia anzeni kujiwekeza kiuchumi. Kama hauna bima unaweza kuanza kukata hata ile bima ya NHIF ambayo ni 54,000 I think kwa mwaka. Anzeni kutunza hela kwa ajili ya kupata hiyo bima, kwa sababu ni muhimu sana kwa mwanamke mjamzito kuwa na bima, kwa sababu mara nyingi huwa wanaumwa hapa na pale. Sometimes huwa ni maudhi madogo madogo, sio kwamba mtu anaumwa, lakini huwa anahitaji visit nyingi sana kwenda hospitali. Kwa hiyo andaeni. Pia andaeni pesa ya emergency. Anaweza kupata emergency kwa ajili ya usafiri, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya matibabu mengine ambayo labda bima haitakava. Pia mjiandae kisaikolojia. Kwa muda huu mnaweza mkafanya kujiandaa kisaikolojia kwamba katika ujauzito kuna mambo mengi, kuna zile issue kwamba mwanamke atamchukia mke wake na nini, kuna mambo kama hayo, kuna kuugua sana wakati wa ujauzito, kuna kupata shida, kuna mimba kuharibika, kuna mambo mengi wakati wa ujauzito. Hayo yote mnatakiwa myajue na mjiandae kisaikolojia. Na wewe mwanamke sana sana jiandae kimwili. Unapopata ujauzito kuna mambo mengi yatabadilika. Matiti yatakuwa, tumbo litakuwa, unaweza ukaongezeka uzito sana kama mimba yako inaenda vizuri, au unaweza ukapungua sana kama utakuwa na matatizo au shida ndogo ndogo za hapa na pale wakati wa ujauzito. Kwa hiyo mambo kama hayo mnatakiwa mjiandae. Na mwisho kabisa unatakiwa ujiandae kwamba wakati wa kujifungua mawili yanaweza katokea, ukajifungua kwa njia ya kawaida na mtoto wako akawa vizuri, au ukaishia kwenye njia ya operation mtoto wako akawa vizuri. Na pia kuna kupata mtoto na kupoteza mtoto. Lakini hii hatutegemei kwa mwanamke ambaye ana afya na yuko vizuri kabisa. Hivyo jiandae sana na kiroho, ombea safari yako ya ujauzito kuanzia siku ujauzito wako unatungwa hadi ile siku ya mwisho ya wewe kujifungua. Uende hospitali salama, ujauzito wako wote uwe salama, wataka kushika wawe vizuri, wewe na mtoto wako mrudi nyumbani na ukuze mtoto wako salama kabisa, Mungu akulinde. Kwa hiyo Hayo ndo mambo muhimu kujiandaa. Na kama unataka kujua zaidi na nini ufanye, unaweza kujoin hapo, link yangu iko hapo ya namba yangu WhatsApp. Tuna group pale WhatsApp kwa ajili ya maandalizi yote ya ujauzito na mambo yote ya kufanya wakati wa ujauzito hadi pale utakapojifungua. Na mimi ni midwife wako au mkunga wako hapo, na wanawake wengine tunapata experience nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo usisite hapo kujoin. So see you.